Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Kutokea Michigan hapa na tupo kwenye sherehe, tutakwenda kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na shughuli inayoendelea hapa. Kwa get ready, subscribe kwenye channel ya Kaka Jambazi TV 42101. So ni aje brother?
Safi kabisa.
Mambo anasemaje?
Kwema mzee.
Koro umetupia umewaka sana.
Asante sana.
Mzuka lakini.
Mzuka, mzuka, mzuka.
Naona umepull up kwenye sherehe. Imekuwaje baba?
Nimealikwa.
Umealikwa.
Nimealikwa kidogo.
Ulikuja kwa kuja kwa sababu ni mwimbaji, labda ulikuja tu kwa sababu ya kuhudhuria au kuna kitu kingine?
Nimealikwa na mwaliko rasmi kabisa kama mwimbaji kuja kuperform. Yeah.
Na kwa wale wasiojua jina lako, kwa sababu ni mara yako ya kwanza kabisa kujua hapa Kaka Jambazi TV. Wangetaka kujua jina lako unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Danny Belteshaza.
Belteshaza. Nafikiri mnasikia. So humu ndani sherehe umeionaje kwanza wewe first of all?
Sherehe iko vizuri, Mungu anasaidia kabisa, wadada wetu wamefanya kitu kizuri sana. Yeah.
Na imekuwaje, umejisikiaje baada ya kuona dada zetu wameamua kukualika kuja kusherekea pamoja nao, kwa sababu hili ni swala la madada, wakaamua isiwe vyema, wakaamua kualika watu kutokea sehemu mbalimbali na wewe vile vile ni mmoja wao. Umejisikiaje baba?
Ni jambo la kufurahisha sana kwa sababu katika waimbaji hapa wa Michigan kuna waimbaji wengi, lakini wameamua kunichagua mimi, na ukizingatia tena waga naimba nyimbo za Injili, lakini wakasema tumuite Kaka Danny aje kutusupport.
Wewe labda kama wewe unahisi ni nini kilichosababisha wakuchague wewe, kwa sababu waimbaji ni wengi sana hapa Michigan?
Sijui labda inatokana na kazi, wamependezwa na kazi ambazo nazifanya labda ina.
Yeah, tukitaka kujua kwamba usha perform humu ndani.
Yeah, tayari nisha perform.
Umeperform nyimbo gani ndugu yangu?
Nimeperform wimbo ambao unaitwa I'm Still Looking.
I'm still looking. Hebu tuimbie kidogo hapa tukusikie.
Say, inaimba kuna verse napendaga sana kuimba kwenye ule wimbo kwa sababu ina maana sana. So fanye Mungu kuwa wa kwanza, tena uwe na tabia za kujenga familia, na uvivu weka mbali, maana pesa tutazitafuta pamoja. Shida nizo nazo zanitosha, hizi stress nizo nazo zanitosha, usiniongeze mzigo mwingine tena. Nikianguka tuanguke wote, na nikisimama tusimame wote. Haya ndiyo maisha, ni kusaidiana.
Yeah, nafikiri mmesikia hapa brother ameamua kuimba live kabisa. Sasa tukitaka kujua kuhusiana na huo wimbo umetokana na nini labda?
Huu wimbo imetokana na ujana ulivyo sasa hivi, na nimezungumzia sana upande wa kuoa. Yeah, ndo nimezungumzia.
Ya kwa nini kwenye upande wa kuoa ndugu yangu? Nini ambacho ulichokiona?
Kwa sababu unajua vijana wa sasa hivi ndoa zetu zina changamoto sana. Unasikia mtu ameoa tena mahali ndefu sana, alafu wiki 2 ndoa inaisha. So vitu ambavyo mimi nimezungumzia is like mfanye Mungu, ukimpata mtu ambaye awe mwanaume awe mwanamke ambaye atakuwa anamtanguliza Mungu mbele, nafikiri msamaha utakuwa hapo katikati.
Tungerudi kwanza hapo hapo kabla tujaenda kwenye swala la mahari vile vile. Nikitaka kujua kwamba wewe upo kwenye ndoa?
Bado hapa.
Bado. Sasa wewe umeanzaje kuongelea mambo ya ndoa? Ina maana labda kuna sehemu ushawahi kuona labda marumbano na vitu kama hivyo mpaka uamue kuimba nyimbo?
Yeah, tunaviona hata kwenye mahusiano ambayo tunapitia tu, yani unakaribia kufikia kabisa kwenye ndoa lakini unakwama, kwa ni changamoto kubwa sana.
Okay.
Yeah.
So sasa turudi hapo hapo kwenye swala la mahali. Ulisema kwamba mali zinazidi kuwa nyingi afu ndoa zinakuwa zina changamoto hazidumu. Sasa tujue kuhusiana na upande wako kwa swala la mahali. Wewe kwa swala la mahali unalionaje linavyozidi kwenda juu zaidi?
Tuseme tunakoelekea sio pazuri.
Sio pazuri.
Itafikia kwamba wanawake wanaume watafanya mgomo kabisa wa kuoa. Ninaona kabisa.
Inakuelekea unahisi kwamba wanaume
hapa tu, wanaume wote watashirikiana, bwana, mambo ya kuoa yaishe. Yeah, no.
Yeah, lakini nimesikia kuna baadhi ya vijana wanasema kwamba wanataka kubadili sehemu ya kuoa, wanataka waende kuoa hata kwa makabila mengine, wengine sijui wapi wajitupe. Unahisi labda ni sahihi kwamba kwa sisi kutoka kwenye kabila letu tuende kuoa sehemu nyingine kwa sababu ya mali?
Ni sahihi kwa sababu Ukioa na mahari kwa mfano ni pesa nyingi sana, haina maana, haina maana. Cha msingi mtu awe na adabu, awe na heshima, ukweni hivyo. Lakini kama watu wanakimbilia huko kwa sababu inalazimika kijana ukioa utoe hizo pesa. Kwa hiyo lazima wakimbilie sehemu ambayo
Kuna kafadhali.
kuna kafadhali kidogo.
Yes, kwa wazee wetu unahisi kwamba ni kipi ambacho kinachosababisha mali zizidi kuwa nyingi sana? Kwa sababu vijana nimeona kwenye mitandao ya kijamii na wengine wanasema kwamba wanataka wafanye mgomo. Kwa hiyo unahisi labda wazee wanaona nini kwa binti zao mpaka waamue kufanya hivyo? Labda ni biashara au vipi kwa upande wako?
Kwanza kama wazee wananisikia wajue kwamba wazee ndo wanatufelisha sana, kwa sababu zamani wenyewe hawakuoana hivi, lakini sisi wanatulazimisha tufanye hivi.
Wanasema kwamba ni Marekani hapa.
Hata kama ni Marekani, sisi si wa kwanza kufika hapa bro.
Unapata taxi.
Walitangulia lakini vilikuwa vipo, so tumejazana huku ndo watu wameongeza, kwa sio sahihi.
Sio sahihi.
Kuoa mahari mengi sio sahihi. Yaani hiyo haipo. Hata twende kwenye Biblia, twende wapi, sio sahihi. Sio sahihi.
Hii ni kauli kutoka kwa mtumishi, anasema kwamba sio sahihi. Labda unaweza ukawaambia nini labda wazee wetu ambao wanafanya hivyo vitu, kwa sababu ni malalamiko kwa vijana, sio leo imeanza huko mpaka sasa hivi inaendelea na kuendelea na kuendelea.
Ya, kuna jambo ambalo nataka nishauri kwamba wazee wetu wanabidi wastopishe, yani waangalie, washauriane tena, kwa sababu tunaharibu vijana. Sisi vijana tutaharibika kwa sababu tutapana mamimba, hatutawa ndoa za halali, you know? Tutapana mamimba and then tutarendeza, hatutawa ndoa za halali kutokana na ukisema uende kihalali unapigwa. So ndio hivyo, kwa hiyo watu regezee kidogo.
Yes. Tuongelee sasa kuhusiana na kazi zako. Nafikiri nimeona kazi zako baadhi ambazo umeamua umezitoa, ulianza kuzitoa kipindi upo TZ na ulipofika Marekani sasa hivi nafikiri umeshaachia ngoma ngapi tangu ufike hapa?
Tangu nifike hapa Marekani nimeachia wimbo mmoja tu na ndio huo ambao nimeperform hapa, lakini kazi zangu nyingi sana nilikuwa naimbia pale Dar es Salaam, nafikiri watu wanazijua.
Yeah, yes.
Yeah.
So kwa hapa USA inakuwaje, kwa sababu ndo kwanza umetoa ngoma moja. Unahisi labda kuna kuja zingine nyingi zaidi au vipi?
Oh, zinakuja kwa sababu nilifurahi, nilikuwa nafikiri labda ni changamoto, mimi ni mtu ambaye Tanzania nilikuwa nishakuwa na management ambayo imenizunguka, nilikuwa nishakuwa vizuri kiwafadhali tuseme. So nimefika hapa nimeona changamoto, lakini niliperform wimbo wa kwanza, nikatengeneza, nikaachia video. Nimeshukuru kwa sababu ni wimbo ambao ulipokelewa kwa watu, na ukizingatia ni wimbo ambao unafundisha, ulitembea tembea kidogo, so nafikiri mazuri yanakuja.
Baada ya kufika USA kuanza kazi, changamoto zipi ambazo umeziona sasa kwenye swala la music?
Kuna changamoto nyingi sana ukizingatia hapa watu wako busy sana na maisha tu ya kazi tuseme, yani maisha ya kazi, ukizingatia wengine tunasoma, kwa hiyo unajikuta kikazi no haufanyi, lakini mwimbaji ambaye anajielewa atasimama tu. Ndio maana nilikaa muda mrefu sitoi chochote kwa sababu hiyo, lakini kasema no, nitapotea. Ndio nikaamua kuanza na nimerejea tena, lazima nifanye.
Utawaambiaje mashabiki ambao wanakuangalia sasa hivi kuhusiana na kazi zinazokuja?
Wa mashabiki zangu na wale wengine ambao sio mashabiki zangu ambao hawajasikia nyimbo zangu pia, waendelee kunitazama, waingie kwenye channel yangu inaitwa Danny Belteshazzar, watakuta mambo mazuri tu, kwa sababu mimi naamini kitu ninachokifanya ni kizuri, naimba vizuri. So waendelee kusikiliza na kazi zangu zinazokuja, wanisupport, wa subscribe channel yangu ili tufanye mazuri.
Yes. Nafikiri brother, tupo kwenye sherehe hapa, tusije tukampotezea muda mwingi, labda watu wanamsubiri humo, labda kuna nyimbo nyingine anaweza kuperform. So tunashukuru sana kwanza kwa muda wako brother.
Asante sana, nashukuru sana kwa kazi zako ndugu yangu.
Asante, asante, asante sana.
Mungu akubariki.
Asante sana. All right. Yes, ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 jiji tatu kutokea Kentucky. Kama unavyoniona hapa nipo sherehe. Nimetupia suti moja kali sana na suti kali zingine unaweza ukazipata Georgia Atlanta kwa anaitwa Johnny Mitindo, Johnny Fashion. Jamaa anafanya suti kali, na vile vile kuna kijana ambaye anaitwa Asamoah, Hamisi Asamoah kutokea Bowling Green Kentucky, vile vile naye anatengeneza suti kali. Kaa tayari kawatafute, namba zao tutaziweka hapo chini kwenye description. Mtangazaji wako sina la ziada, chao chao.